Habarini wadau wa Excel, kama kawaida tunaendelea na mafunzo yetu kwa kupitia video vya YouTube. Leo utajifunza kitu kinachoitwa data entry form, namna kuweza kutengeneza data entry form katika programu yako ya Microsoft Office Excel 2007. Basi bila kupoteza muda, hatua ya kwanza kabisa utaandaa sehemu ya kuweza kuingiza taarifa zako kama hivi ninavyofanya. Natanua hizi column ili niweze kuingiza taarifa zangu vizuri. Basi nitaanza kuandika hapo name, hapa gender, hapo nationality, sehemu inayofuata ID number, sehemu inayofuata mwaka. Baada ya kuandaa sehemu yako kama hivyo, basi unatanua eneo lako ambalo unahitaji kufanyia kazi. Basi unaanza ku highlight kama hivyo. Ukisha highlight, unakuja kwenye menu ya insert. Kwenye menu ya insert uta click, unaenda moja kwa moja kwenye table. Table kuna ka dialog box kametokea hapa kanasema create table. Utakachokifanya wewe utaweka tiki mahali palipoandikwa my table as header. Baada hapo utapiga okay. Baada hapo utaendelea kutanua sehemu yako ya kuingizia taarifa kama hivyo unavyoona, ili isije kuleta shida baadaye. Ukishatanua, ukishaona sehemu yako inatosha kabisa kwa kuingizia taarifa na vyote vitaonekana, unaenda kwenye office button pale juu una click, unaenda kwenye sehemu palipoandikwa Excel option uta click, utakuja sehemu ambayo imeandikwa customize uta click, utakuja mahali palipoandikwa popular commands. Katika popular commands utaselect commands not in the ribbon, utaselect kama hivyo ulivyo select. Baada hapo, kwa kuwa sisi tunatengeneza fomu ya kuingizia taarifa, utatafuta neno form, hatimaye nimeliona hili hapa, utaklik, uta add. Inaniambia tayari imeshakuwa added, ndio maana imeletea kwa message. Basi kama imekuwa tayari added, nakuja hapa napiga okay. Baada ya kupiga okay, ninaenda moja kwa moja tena kwenye office button, nita click, nitakuja hapo kwenye Excel options kwa mara ya pili tena, nita click neno lililoandikwa customize, nita click, nitaweka tiki kwenye mahali ambapo pameandikwa show quick access toolbar below the ribbon. Lakini kwangu tayari kuna tiki. Kwa hiyo ambaye unafanya mara ya kwanza, kama ukuwahi kufanya kutengeneza form kama hii, utakuta pako wazi. Kwa hiyo utalazimika uweke tiki, lakini kwa kuwa mimi tiki tayari ipo, basi napiga okay moja kwa moja. Baada hapo, natumaini kwamba fomu yangu itakuwa iko tayari. Kija kwenye home, nikija hapa kwenye hii button ya form, nikiclick sehemu ya kuingizia taarifa tayari zitakuwa zinaonekana hapa. Tukija tukiangalia huku kuna sehemu ya name, gender, nationality, ID number na year, mwaka. Lakini kwangu pia kwenye fomu yangu kuna sehemu ya name, gender, nationality, ID number, year. Basi tutaanza kuingiza taarifa zako kama kawaida.
Mtu wangu wa kwanza kabisa anaitwa John, jina lake, gender ni male, nationality Tanzanian, huyu ni Mtanzania huyu. ID number 134 mwaka 2009. Baada hapo nitapiga new au nitabonyeza enter. Tayari. Baada hapo ninamuingiza mwingine tena anaitwa Grace, female, nationality huyu ni Kenyan, Kenya. ID namba yake 289 mwaka 2008. Nitabonyeza enter, taarifa zangu zinaendelea kuingia kama kawaida. Mwingine tena anaitwa James, gender male, nationality huyu ni Marekani, American. ID namba yake ni hiyo hapa 21 mwaka 2013. Nabonyeza enter. Tayari taarifa zitakuwa zinaenda kuingia kama kawaida. Basi baada hapo unaweza uka close, lakini pia inawezekana kuna mtu ulikuwa umemwandika vibaya, labda huyu nimekosea ID number, basi una uwezo kurekebisha. Una find preview, unakuja hapo unafuta labda kama hivyo, alafu baadaye na create new, tayari utakuwa umeweza kuedit kazi yako. Basi si mwingine ni yule yule anaitwa Thomas Philipo. Usije ukasahau kusubscribe video hii au kushare au kutoa comment. Asante kwa kutazama hii video na Mungu akubariki.